Yes, ni wakati mwingine mpenzi mtazamaji wa Asili Yetu TV, tunakutana katika kipindi chako bora, kipindi cha Star Wako Kitani Kwako. Na leo siku ikiwa ni siku bora kabisa, tumepata mgeni katika studio zetu za Asili Yetu TV hapa mjini Njombe, na si mwingine niko naye K Sali tena. Basi kwa mara ya kwanza kulingana kwamba alipotea lakini amerudi na nini, na leo ametutembelea katika studio zetu, tukaona basi tufanye naye angalau mazungumzo machache, tukizungumzia burudani kwa ujumla, ikiwa ni moja kati ya wasanii wa mkoa wetu wa Njombe ambao wana nembo zao binafsi ambazo zinawakilisha mkoa wa Njombe, lakini kubwa zaidi pia kupiga naye tu mastori kwa ujumla kuhusiana na upande wa kiburudani. Bwana K Sali, mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh kabisa brother. Yeah.
Wewe leo ni star wetu katika kipindi cha Star Wako Kitani Kwako.
Asante sana, shukuru sana.
Okay, karibu sana katika studio za Asili Yetu TV.
Shukrani sana bosi. Yeah.
Bwana, tutakuwa naye leo K Sali na tutaungana naye mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunapata mastori ya pale. Basi ungana nami nikiwa ndani ya studio za Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda bam bam. Bwana K Sali, nataka nipate tu angalau kwa ufupi jina K Sali limekujaje? Ndo jina ambalo liko kwenye vyeti au la, au kuna jina lingine?
Hapana, K Sali tena ni jina la sanaa, lakini jina ambalo liko kwenye vyeti ni Alfred Andrea Mgano. Yeah. Ndio.
Okay, imekujaje K Sali? Ulipewa na nani na ilikuweje?
K Sali nilipewa na msanii ambaye yuko pale kwa Barnaba anaitwa Mura. Anaitwa Muraobo, ndio aliyenipatia jina la K Sali na aliniambia hili jina nilitumia kwa sababu yeye alikuwa anajua maana yake ya hili jina la K Sali. Yeah.
Okay. K Sali, kwa hiyo maana yake naamini kwamba atakuwa naye amekwambia. Kwa hiyo neno K Sali inamaanisha nini?
Nasema sali ile ni asali kwa mfano. Sasa yani kusema sio tu sali, kusema tuongeze neno iwe K sali, yani kwamba ni asali yani. Yeah.
Okay. K Sali tena, ulipotea kwenye mziki lakini umerudi. Lakini kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakutazama anapenda ajue historia yako kwa ufupi tu kwamba ulianza mziki mwaka gani na ilikuweje?
Mziki mimi nimeanza, yani mziki nilianza muda mrefu kwa maana ya kuimba sirekodi, maana kwa 2010, 2015 huko 2016 naimba tu sirekodi, lakini kuanza kurekodi rasmi kwenye 2018, 19 huko 17 hapa nikawa na rekodi nyimbo hazitoki, lakini serious zaidi 2020 na kuendelea huko ya.
Okay, umeingia kwenye sanaa ya mziki, wimbo wako wa kwanza kukutambulisha sasa huyu ndo K Sali amekuja kama msanii ambaye ndo anachipukia, ilikuwa wimbo gani? Ilikuwa mwaka gani?
Ulikuwa ni wimbo wa Bora Niende na Bahari. Ulikuwa ni Bora Niende na Bahari ndio ambao ulinitambulisha mimi na watu kumjua kwamba kuna K Sali Njombe.
Okay, kuna yule ambaye bado hajajua wimbo Bora Niende na Bahari ulikuweje, labda unaweza kumuonyesha afu tukajua unapatikanaje na nini.
Yeah. Wimbo Bora Niende na Bahari uko YouTube, hata sasa hivi ukiingia. Najua nikiimba watu wanajua kwamba nikisema tu bora niende mimi na bahari, kukuacha wewe mimi haiwezekani. Bora niende mimi na bahari, kukuacha wewe mimi haiwezekani. Tatizo nilipendaga. Yeah, hivyo.
Asante sana. Bwana, ni ngoma yake ya K Sali inakwenda Bora Niende na Bahari, lakini ndo ngoma ambaye imemleta rasmi kwenye game ya muziki la sasa. Amekuwa K Sali na tena ameongeza neno anaitwa K Sali tena. Bwana K Sali, umekuja kwamba kwenye upande wa muziki sasa. Ikiwa umeanza muda mrefu mpaka sasa hivi, tupate kujua kwa ufupi changamoto gani za muziki ambayo unapitia?
Changamoto ni nyingi, lakini naamini kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto. Hata kwenye kulima kuna changamoto, biashara zina changamoto, na hata sanaa pia kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Tunataka tujue mafanikio labda ambaye umefikia mpaka hivi sasa hivi tangu umeanza muziki wako mpaka leo.
Mafanikio ni mengi. Kwanza nimepata wadau wengi, nimepata marafiki, mashabiki. Kwa hiyo najivunia hicho kitu. Yeah.
Kwenye upande wa muziki hasa kwa Njombe palikuwa na kundi ambalo kama la vijana, sijui mlikuwa mnajiita Njombe
Njombe Youth All Stars, yeah.
La vijana. Lile kundi lilifikia wapi?
Kundi lipo boss. Yeah, kundi bado lipo.
Lina jumla ya wasanii wangapi?
Lina wasanii watano.
Watano.
Yeah.
Na ilifika mahali kuna pesa mlipewa na serikali kwa malengo ya kunyanyua vipato vyenu ili kuendeleza game la muziki. Ilikuweje na mlifikia wapi?
Kiukweli tulipewa Na ile hela serikali tulipewa kwa maana sio kuendesha tu game la muziki, ila bali kutunyanyua sisi kama kikundi chetu kama cha vijana, na tuliendelea kupambana kwa vile tulivyokuwa tunataka, tukafungua mpaka studio, lakini baadaye tukaona studio haitulipi, tukaamua kufunga.
Okay.
Studio imefungwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo zile hela tukaziconvert, baadhi ya nyingine zikaingia kwenye biashara nyingine.
Mkeka mfukoni.
Zikaingia kwenye biashara, tunaendelea ya.
Okay. Biashara gani ambayo sasa hivi unaiendesha ambaye ni zao kutoka kwenye pesa za serikali kwa ajili ya vijana?
Ni kila mmoja mmoja anaendesha kulingana na hatuna ile biashara ya pamoja ambayo tunaiendesha, ila tuliamua kusema kwamba Snella labda endesha upande huu kwa ajili ya kurejesha, K Sali endesha upande huu, kwa hiyo kila mmoja anaendesha kulingana na vile tulivyokubaliana.
Okay.
Sasa vitu vingine ni vitu vya siri ambavyo viko ndani ya kundi, hatuwezi kuviweka public ya.
Leo nilikuwa nafanya interview lakini moja ya kitu nikapata kuna kipindi mara ikasemekana umekunywa sumu, kuna kipindi mara ikasemekana unataka kujinyonga, sijui kujiua. Ili inakuwaje hizi skendo?
Hizo skendo mimi sizifahamu, yani haijawahi tokea hivyo. Yani mimi ninywe sumu ina maana chips sio tamu au kitimoto sio tamu?
Okay.
Hapana, ni kitu ni ngumu sana, alafu mashabiki zangu nawapenda.
Bwana, kupitia mitandao ya kijamii hapa nyuma mlikuwa mko na karibu sana na B Alone, na baadhi ya kazi mmefanya, documentary zipo kwenye mitandao ya kijamii, mmeenda kule mmerudi, lakini sasa hivi kama vile hamko poa sana, changamoto nini?
Sio kwamba tuko poa, si tuko poa tu fresh. Si tuko poa, kila mmoja anaendelea na harakati zake na muziki nini fresh hivyo. Si tuko poa, yani hamna kitu chochote ambacho
Lakini inasemekana kwamba hamko vizuri, na ilifika mahali jamaa alikumbambatua mpaka makofi.
haiwezekani bwana. Yani ni kitu ni ngumu sana, ni ngumu sana, yani haiwezekani.
Lakini yule ni kakaako, na of course kwamba alikuwa anakutengenezea mazingira tu ya kuendesha sanaa ili wote muwe pamoja, kila mmoja wewe una kipaji chako na yeye ana kipaji chake, lakini mkawa pamoja, sanaa zikaenda vizuri. Changamoto gani inafanya mpaka kama mnatengana tengana?
Yani sio kwamba yeye anaendesha sanaa, yani mimi kila mmoja anaendesha sanaa yake.
Ndio.
Yeah, ndio.
Ndio maana nimesema kila mmoja ana kipaji chake na mmoja anaenda, lakini mnapokuwa karibu kupeana ushauri hapa na pale kidogo inaleta muonekano mzuri, lakini hapa katikati kama vile pameshoki, hapaeleweki.
Kila mmoja na unajua ukiwa mtu mzima inabidi ufanye vitu vya kiutu uzima. Kwa mwenye akili timamu akimwangalia B Alone saizi, yani kila anachokifanya anakifanya kitu kama cha kitoto. Sio mtu mzima anafanya vitu vya utoto.
Mfano
Yani kwa mfano kama nimeona kwenye mambo ya interview, yani sometime hata anajioji yeye mwenyewe, yani anajioji, anabadilisha sauti kama anamfanyia interview mtu, wakati anajioji yeye mwenyewe afu anapost. Kwa hiyo naona kama ule ni utoto, yani ambao yani unajitekenya mwenyewe afu unajicheka mwenyewe. Kwa hiyo watu wenye akili timamu wakiangalia sema huyu labda umri pia labda unachangia ya.
sijajua kwamba interview anazoposti huwa anabadilisha sauti mwenyewe, anajirekodi kwamba huku sauti hii na huku kama ana majibizano.
Yaani anaweza kusema labda alo, naongea na Asili Yetu TV, ndio vipi kuhusu B Alone? B Alone hivi na hivi. Yaani kwamba anajifanyia interview alafu anapost, yani kwamba ionekana labda kuna interview imefanyika. Sana ni utoto, ni utoto ambao vitu ambavyo yani kwa mtu mzima mwenye akili timamu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Ameshafanya hivyo mara ngapi wewe ukishuhudia ambacho?
Mimi nimeona kuna interview, nimeona aliposti kwenye group la nini huko, sijui magrupu kibao kibao kaposti huko. Kwa hiyo mimi yani nikishaona post B Alone naona huyu ni utoto tu, napita tu na achana navyo. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona hicho ndo kimefanya ukatengana naye.
Mimi kutengana niliona kama naendelea kuwa naye karibu, alafu naendelea kufanya naye kazi, lakini naona vitu anavyofanya ni vya utoto. Kwa hiyo na mimi sasa nitaharibu career yangu ambayo nimeitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana
Yeye anasema kwamba alijaribu kutengenezea wewe msimamo mzuri na mwenendo mwema kwa mashabiki na uaminifu pia kwa wadau wa muziki, lakini umekuwa mgumu kuelewa. Lina ukweli gani?
sasa yeye ni nani anitengenezee mimi msimamo kwa watu na mashabiki? Wazazi wangu wapo, wamenilea toka kachanga, wamenitengenezea msimamo. Yeye leo ndo aanze kunitengenezea msimamo. Unaona jambo linawezekana hilo?
Niliwahi kufanya interview moja na Masai Zedoni, sijui kama unamfahamu ndugu yangu.
Ndio. Nampata vizuri.
Asante. Masai alisema kwamba katika wanamuziki ambao walipata mpaka pensheni ya kwenda kusoma chini ya serikali ni pamoja na K Sali, lakini mpaka sasa hivi haeleweki na yeye hayuko tayari kuungana na wewe kulingana na mwenendo wako katika upande wa sanaa. Kwa nini inakuwa hivyo kama mlipewa dhamana ya kusomeshwa na serikali, kwa nini msio pamoja?
Yani siwezi kukataa.
Mimi ndo msanii pekee mkoa wa Njombe pamoja na Masai ambao tumesoma. Tumesomea sana, yani kwamba tuna vyeti ambavyo sisi ni wasanii ambao tumesoma. Chana hao wengine wanaimba nini, ni kama wanaimba tu, lakini sisi tumesoma. Ni kweli Masai alichokizungumza, lakini ukimwambia mtu humuelewi, huenda wewe ndio ueleweki.
Okay. Kwa hiyo wewe na Masai nani anaeleweki?
Yeah. Huenda yeye haeleweki, ndio maana mimi anielewi. Kwa sababu wewe ukiwa ueleweki utamuelewaje mtu? Yani huenda yeye haeleweki, ndio maana
Kuna neno moja Masai alitumia akasema, K SALI ni msanii mzuri ila akiacha utapeli tu anakuwa msanii mzuri zaidi.
sasa mimi sijawahi kuwa tapeli, kwa sababu hata tukienda pale polisi hakuna kesi yangu yote ambayo waifika pale ya kuzungumzia mimi ni tapeli. Na tapeli yote yuko polisi amefungwa, mwingine wako magereza. Yeah.
Okay, kwa hiyo
Unajua watu wanashindwa kutofautisha. Kwa mfano, wewe umefungua duka. Unajua muziki ni sasa na duka. Yaani mimi nimeandaa show. Sawa? Nilivyoandaa show nimetarajia kwamba nitakuwa na watu 200. Nimefanya maandalizi, huenda sehemu nyingine labda nimeazima azima na nini. Imefika siku ya show wamekuja watu 10. Hiyo ni hasara taslimu, si ndio? Kwa hiyo sasa ile hasara ikitokea, wale watu wanapokuja kukudai labda hivi, labda ukumbi akadai hiki akadai hiki, watu wanaona kama umetapeli. Sio umetapeli, na maana kwamba ni hasara imetokea. Hivyo basi inabidi ukae kwa ajili ya kuisolve.
asante. Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo changamoto inayokukuta ni kwamba huwa ukiandaa show hazijazi, yani kwa hiyo wanakuja watu wachache alafu
Yaani sio kwamba show hazijazi, ni kwamba hivi mara moja moja unaweza kaandaa event ambayo ukaiaminia. Kwa mfano, na ukiwa mfano mzuri. Sasa hizi nimeandaa event ukumbi wa Johnson Hall tarehe 22 na uzinduzi wa video yangu, si ndio? Nimetarajia kwenye ule uzinduzi niwe na watu 1000. Umeelewa?
Unafanyia ukumbi wa Johnson Hall au ukumbi wa nani?
Nimekwambia Johnson Hall, mimi si ndio nayesema.
Okay, sawa. Mimi sifahamu mahali ipo. Okay.
Ukumbi wa Johnson Hall. Sasa vipi pale ukumbini pale nikakuta wameingia watu watano. Ukumbi nimelipa 1,500,000.
Ukumbi huu.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa unakuta
Na unategemea kuwa na kuingiza watu wangapi kwenye ukumbi huu?
natarajia kuingiza watu 1000. Kila kitu kipo, yani kila kitu kipo sawa, kiingilio, yani pale kuna ticket ambazo ziko mtaani, lakini kuna wale ambao watafika pale pale watalipia mlangoni 5,500.
Unatumia kuingia. Lakini kama imekuwa ghafla, wenzako huwa wanapanga uzinduzi kama wanapanga labda baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, wewe kama imekuwa ghafla sana, hatuna taarifa kama media sisi.
Yeah, kwako wewe imekuwa ghafla, ila kwangu mimi sio ghafla. Mimi nilishapanga miezi mitatu huko nyuma. Nilishapanga program, nilishaandaa kila kitu yani. Na ndio maana ukuta mpaka natangaza, na maana ukumbi umelipwa, kila kitu kimeshafanyika, umeelewa? Kwa maana mimi nilikuwa naandaa, sio nisingeshirikisha kwamba sasa jamani najiandaa kuandaa uzinduzi. Natangaza kwamba nina uzinduzi na kila kitu nimeshaandaa.
Okay.
Na ndio maana
Juzi kati hapa kama wiki mbili nyuma, mbili tatu kasoro mbili tu, ulikuwa una posti sana cover la B Alone uzinduzi wake wa Milimani, na ilionekana mko bega kwa bega, mkatengeneza paka zile loudspeaker nini, ukavaa makopo.
ndio. Yeah.
Kuna mtazamaji kama ulikuwa hujui, kuna mtu alikuwa na trend sana kwamba kuna clip ilikuwa na trend kwamba mtu kavaa makopo. Bwana alikuwa ni K SALI, na ile clip tuliona tukasifia ni moja kati ya ubunifu mzuri sana kama uhamasishaji wa watu, mkatengeneza mic zile na nini. Imekuwaje tena umetoka ghafla na umekuja kuandaa tena uzinduzi wako kati ule mlikuwa mnauandaa haujakamilika?
Ndio maana narejea tena kwamba nilivyoona mambo anaendesha kitoto, ndio maana nikaamua kujivua, kwa sababu usije na mimi nikaonekana mtoto baadaye kwenye mambo yangu ya. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mambo gani ambayo ya kitoto sasa tunasemea?
Kama hivi nilivyokuwa nilishakwambia kwamba anajirekodi, anafanya nini, yani mambo kibao, yani haeleweki yani.
Si uhamasishaji? Amebuni njia.
Sasa kwa hizo njia basi mimi nimeona haziendani na mimi. Kama ni njia zenyewe za uhamasishaji za mfumo huo haziendani na mimi.
Okay. Imeonekana kama vile kuna ugomvi kati yako wewe na B Alone. Na sisi kama media kubwa zaidi inatakiwa turudishe, tuondoe tofauti, watu warudi wafanye kazi ya sanaa pamoja, pawe na mshikamano. Changamoto nini wewe mpaka na B Alone mnakuwa hivyo?
Kwani yeye B Alone nimemuuliza, amekwambia changamoto nini?
Amesema ulimrusha pesa, alikuja kufanya kazi ya UMC kwenye show yako wewe.
Wapi?
Mimi sijajua mlifanyia wapi.
Bana mimi sijawahi mrusha pesa B Alone ya kwenye show.
Tena ukaondoka na pesa ukaaga kama unaenda chooni toilet, wazee nakuja, ukaondoka ukamwacha na madensa na nini.
Sio kweli. Yaani nikwambie kitu, yani inabidi ifike sehemu sasa, kwa sababu yeye ameamua kuzungumza na namuona, kwa sababu mimi sijaizungumza popote wala kumpigia simu sehemu yoyote. Nimeona watu wampiga simu kwa ndugu zangu baadhi, marafiki, mashabiki, analalamika kwamba oh, K SALI sijui kanifanyia, kaniharibia madansa wangu, nini na nini, mambo kibao, umeelewa?
Okay. Hebu tujibie hapa, ni ukweli gani sasa hivi?
Ukweli ni kwamba nikizungumza mimi ukweli hapa, ina maana yani
Nataka ukweli huo. Yesu amesema msema kweli mpenzi wa Mungu.
ya msema kweli mpenzi, mimi msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi naomba tumpigie baadhi ya dansa mmoja fanya hapa event hapa mjini ya.
Hebu na wewe sema sasa ukweli.
Na ulifanyia wapi, ukumbi gani?
Nilifanyia mara mwisho nilifanyia ilikuwa ni HM Hotel.
Kundi za The Lucky Number ambayo kwa sasa hayupo tena. Bwana K SALI, tumeona hapo, tumepata ujumbe.
Yeah.
Okay. Wewe baada ya kuondoka sasa umeanza peke yako, baada ya kuacha ushirikiano, hujawahi kuwa The Lucky Number lakini mlikuwa na ukaribu tu. Umeanza peke yako. Mbio zako za uzinduzi wako zikoje?
Alo, mbio zangu mimi za uzinduzi ni kubwa sana. Yaani kwa sababu mimi sijafanya kitu. Wewe unaona hata posters tu zinazopostiwa watu confirmed ambao watakuwepo nini na naendelea leo na posti watu 50 walio confirm kuwepo. Kwa hiyo ni mimi na experience ya kuandaa event, lakini nashangaa hata B Alone yani ndio maana nasema kwamba ni sijui kwamba ni anafanyaje kwa sababu gani uzinduzi wake mpaka dakika hii itakuwa uwe ndio gumzo hapa mjini kwa sababu zimebakia siku 3 sijui siku ngapi, umeelewa? Lakini mpaka dakika hii yeye ndio baada ya kupromote uzinduzi ana promote K SALI kanisambalisha madansa. Yaani baada ya kuuza tiketi ana promote K SALI kasambalisha madansa. Sasa watu hawajui sasa, je, tukusaidie kuhusu K SALI kusambalisha madansa au tuje ukumbini kuzindua album? Hawaelewi mpaka sasa hivi. Yaani kwa sababu ambacho hakijui. Yeye anamopita, anazungumza. Wale watu wanamsikiliza na wanamuitikia, lakini wakitoka sema huyu jamaa huyu naye pigo gani hizi naye.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa uviandae kwenye upande wa matamasha au show au event za uzinduzi ni pamoja na kuwa karibu au kuwa na mshikamano wa media yote kwa ajili ya kupushi promotion ya uzinduzi. We mpaka sasa hivi uko na media gani ambaye umeweka naye labda makubaliano kwa ajili ya kupushi uzinduzi wako? Kwa sababu uzinduzi ni watu na watu inatakiwa wapate zile habari ili waweze kujumuika pamoja nao.
Uzinduzi ni mkubwa. Yaani maandalizi ni makubwa kwa maana kwa upande wa radio zote za Njombe zitapush. Zote na tangazo litaruka, lakini upande kwenye TV kama hivi Asili Yetu nini na nini bado naendelea na mazungumzo na wengine wengi. Kwa hiyo watu
Sisi kama Asili Yetu TV ndo leo tunapata taarifa ya uzinduzi.
ya ndio tunapata taarifa, ndio maana nasema bado tupo kwenye nini, kwa mazungumzo. Yaani mimi uandaaji wangu wa event unakuwaga hivi. Umeona kama hivi. Ndio maana hamkujua kuna event, nimeona pap event hii hapa imekuja, si ndio? Tunaendelea. Kwa hiyo mtashangaa kesho pap radio fulani narusha pap, TV fulani na promote. Kwa hiyo ndio naenda hivyo. Na kwa sababu mimi naelewa yani najua kila kitu na namshukuru bla zangu anachafua nini kesa nini kila kitu anazungumza.
Okay, tunategemea kuwa na wageni rasmi tofauti tofauti kwa ajili au wageni wakubwa waalikwa.
Ananikuza.
Lakini shughuli ile inoge zaidi inatakiwa pawe na mgeni rasmi ambaye anasupport kazi zako, anakushika mkono. Wewe umeshika mkono labda na kampuni gani au mgeni rasmi unategemea awe nani kwenye shughuli yako?
Ni kwa sababu nipo kwenye chombo cha TV, siwezi kupromote imenizamini pale kwenye uzinduzi kwa sababu nitakuwa nawafanyia promo na nyinyi hamna makubaliano nao hao watu kwa, lakini makampuni yako mengi yaliyodhamini, hivyo watu wajue tu kutakuwa kuna vitu vizuri, kuna mabenki yamedhamini, kuna nini, yani vitu hivyo yeah.
Asante. Asante sana. Bwana, mimi nashukuru kwamba ujio wako wa ndani ya Asili Yetu TV umekuwa mzuri, lakini tunataka tujue kwamba albamu yako tunaisubiria kwa hamu, na umekuwa ukifanya launch video, lakini pia kuachia nyimbo moja moja. Album lini mzee, au una mpango huo?
Kwenye upande wa album kwa mwaka huu kweli siwezi kusema na mpango labda mwakani, lakini kwa mwaka huu tunafunga na wimbo mpya na video mpya. Hivyo ndio tunafunga na kila kitu kimeshakamilika mpaka dakika hii. Kipo tayari, yani tunasubiria tarehe 22 ifike tulipue jambo. Kwa hiyo
Okay. Na una mpango wa kuwa na management tayari au la? Kwamba au bado hujasaini au hujapata wadau wote wa kuendesha shughuli zako za muziki kwa ujumla?
labda mimi saizi ambacho tunahangaikia ni kutafuta watu wa kuwaajiri, kwa sababu kama management tayari ipo ni Mtawala Entertainment. Nipo chini ya Mtawala Entertainment, lakini kwa maana ya watu wa kufanya nao kazi ndio hapo bado tunazidi kuangalia watakaopatikana wazuri wanaweza kufanya kazi chini ya Mtawala Entertainment, tutafanya. Kikubwa tu tushirikiane. Mimi niwashukuru sana Asili Yetu TV kwa sababu mnatusupport, mnainua, mnatamani Njombe iwe kubwa, lakini mnajitahidi kutusupport, lakini tunaiua sisi wenyewe wasanii kwa maana ya kuweka vitu vya kijinga kijinga na vya kitoto kitoto, yani havina hata mantiki. Yani unajua wanasema kwamba eti kweli kuna wazee wengine wanazeeka vibaya, mimi naamini kuna watu wengine wanazeeka vibaya hivi.
Asante sana. Kwa yule mdau tu kwa mara ya kwanza naomba umwambie upatikanaji wako katika mitandao ya kijamii, lakini pia useme nyimbo zako zinapatikana wapi ambazo akifika pale basi azipate kwa urahisi zote.
Kiukweli kwamba iko hivi, mimi na kwenye Instagram natumia K SALI Tena, Facebook K SALI Tena, YouTube K SALI Tena. Namba yangu ya simu kama kawaida 0616 33 86 05.
Hiyo ni ya WhatsApp nini kila kitu. Mambo mengine ukiwataka wacheki Asili Yetu TV, wanajua msanii wapi anapatikana hivyo yeah.
Asante sana bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, kipindi chako bora kabisa pendwa cha Star Wako Kitaani Kwako siku ya leo kinatia nanga hapa. Ulikuwa nami mzee wa tatu ndani ya Asili Yetu TV, lakini tukiwa na mgeni K Sali tena. Tunashukuru kwa wote ambao wametutazama, lakini kubwa zaidi nyuma ya kamera, shukrani zimwendee Uncle G kuhakikisha kwamba ametupata kupitia kamera yake. Ombolo ni chao bwana, ujumbe mwisho.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba labda nimeona huyu dada amempigia simu mmoja wa densa wake, kazungumza kwamba ashakuwa na mahusiano naye, akitaka kubisha, akikataa, yule dada ana vidhibitisho, yani kwa maana ana message, ana kila kitu, voice note za kurekodi ambazo anampigia kumbembeleza na nini na vitu vyote, yule dada atakuwa anavyo kwa sababu alishaninong'oneza.
Asante sana. Asante. Basi utatusaidia kumtafuta.
Sawa.
Asante. Bwana, mpaka wakati mwingine tena. Asante, endelea kuitazama Asili Yetu TV.